Jeshi, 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 jeshi.
Things have really escalated quickly in Tanzania. Why? Because the youths of Tanzania have currently overpowered the heavy police presence that was deployed earlier on in Arusha town. We are waiting to see how these developments or what they lead to, because it seems like Tanzanians were not joking.
Major breaking news. This will shock you. We are yet to experience another coup d'etat in Africa from Tanzania. According to the head of air defense and weapon instructor, Captain Charles Tesha, the ongoing viral video, he went ahead and said that the government that is on board doesn't have a vision and they demand a change. You won't believe this. He went ahead and said that the military of Tanzania and the police are 100% together with the citizens. And if the citizens want to do whatever they want in Tanzania, most especially the Gen Z, they are very much free to do it. The second upcoming Captain Ibrahim Traore in Tanzania. And let me tell you, it's not business as usual. He went ahead and said they cannot watch a few people trying to sabotage a whole nation. No, he said him as the head of defense, he cannot watch that. Remember, the military is always the last option of a nation. If they turn against you, then you don't have a country. So let's wait and see what will happen next. Remember, this is the head of air defense and weapon instructor of Tanzania, Captain Charles Tesha.
Jana nimeona kuna wapumbavu wameandamana Tanzania. Maandamano yao wanasema wanataka maandamano. Sasa wewe unaandamana, wanasema tunataka maandamano.
Wanaandamana kuomba ruhusa ya kuandamana.
Sasa wewe huoni yani hawana kitu. Haya, mfano unamuuliza, unaambia sawa, wewe unataka nchi yako. Tukikupa unaipeleka wapi? Yaani hiyo nchi unaosema wewe unaichukua, unaipeleka wapi?
Mambo yanachemka kwa majirani. Now, a Tanzanian resident just sent in a report that the Tanzanian government has now blocked all social media platforms except WhatsApp ahead of tomorrow's polls. Now, remember, there are protests that have been organized parallel to those polls. So tomorrow might be quite a chaotic day in Tanzania, although the government has maintained that there will be no protests.
Huenda Mama Samia Suluhu ameenda ama ako hali mbaya. Hii ni baada tu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kusema ya kwamba wale raia ambao wanaunga chama 100% wapatiwe sare ya askari wakasaidie askari kuweka doria. Habari hizi tunapata kwa mabloga wa TZ ambao wako nje ya nchi.
Leo unanitumia message ya vitisho. Wewe ni poorest tu. Hii beji ya Afrika hii. Wengi wanaong'ang'ania madarakani, uchu wa madaraka kwa kujinufaisha wao na jamaa zao. Mimi nipo tayari kufa. Nataka ninyongwe uwanja wa Taifa, Watanzania wote waone, na mjukuu wangu awepo pembeni aweze kushuhudia. Mjukuu wangu amenipa baraka zote, babu hata kujitoa sadaka sawa. Sasa basi, na kutahadharisha wewe, kabla sijafa mimi, tutaweka mkungu wa ndizi. Ndizi moja ikidondoka chini, na wewe na familia yako mmekwisha, na nyingine na nyingine. Ndio maana kuna wizara ya utamaduni. Wewe na kutahadharisha unaotuma tuma message zako, comment message zenye msingi. Tunasimama kwa niaba ya Watanzania wote, tunataka tujenge nyumba moja. Tahadhari, utaanza kuangamia wewe na vizazi vyako. Mimi nipo tayari kufa wakati wote.
Oya, watu mnakaa hivi balaa, mtoke nje, tokeni. Nacheka ila naogopa.
Breaking news, things are not good in Tanzania. So today is general election and there are 16 candidates. But let me tell you, it seems like it's only one candidate, the current president, Samia Suluhu. She is attacking everyone who is going against her. She has almost arrested all the oppositions. And the opposition, they are not even allowed to campaign. And she is also arresting the activists who are going against her. If you're not arrested, you are either unalive. So there are some reports that some activists, they were kidnapped and later on they were unalive. So with the help of Kenyans, Tanzanians, they were supposed to come out and protest today. Can you believe this? Kenyans, they made this their own problem. They helped Tanzanians to post online so that everyone in Tanzania will be able to know what is going on, and they will be able to come out today in large number and protest. And let me tell you, some Kenyans, they even say that they are going to go to Tanzania and help them to protest. This is not the first time. There was some information, there were some Kenyans who went to Uganda to go and vote because they did not like the leadership in Uganda. Can you believe this? Not forgetting, the president of Tanzania has also banned all social media's account. Only WhatsApp is working. She doesn't want anyone to know what is going on in Tanzania. Maybe this is until the election is over.
Tanzania at the crossroads. The coup no one saw coming. Tanzania trembles today. The army has seized power from the police in some sections of Tanzania. Streets once calm now echo with boots, fear and fading dreams. The peace of Nyerere and discipline of Magufuli lie disturbed in their graves. A nation once united stands at a crossroads. Justice or chaos, courage or silence. Destiny awaits.
Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo. Kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi. Watu wazidi kushuhudia. Hai gari imejaza maboksi ya kura, inakuja kuingia wilayani na kutangaza kuwa mahindi.
Majenzi wa Tanzania, kwani mnaanza maandamano saa ngapi? Si kama Wakenya sasa hivi tungekuwa tumeanza maandamano kitambo. Nyie bado mko pale, mme relax, mmetulia. Mnangoja nini? Mnangoja tu yetu wasaidie vipi? Mnataka tuwakumbushe kwamba leo ni siku ya maandamano. Mnangoja nini? Anzeni kuchoma nchi, anza kuchoma nchi. Hii ndio wakati mwafaka wa kuchoma nchi.
Finally, as International Secretary, have you gotten any help or support from the East African community? And what would you need, really, as Tanzanians?
As Tanzanians, I would like to use this opportunity to thank Kenyans, the entire population of Kenya, regardless of their political divide, because they have been the voice of Tanzania, because as you know, media is not working in Tanzania. Censorship and suppression of media is something else. And Kenyans have taken that space, they are filling the gaps. So we thank Kenyans for that. So if you're asking, have you got any help from the East Africa? That's the real help we have got, and we need that also.
So we have some major developing news. As you're speaking right now, there is election in Tanzania. The Tanzanians are electing their president. And let me tell you, what is happening in Tanzania is what is happening in so many African nations. All the opposition leaders and all the presidential candidates who seem like they can perform very well in elections are behind bars. In Tanzania, the main opposition leader Tundu Lissu was accused of treason and he is now in prison. He was barred from vying for presidency in Tanzania, and they are speaking right now, he cannot participate. The government in Tanzania under their president Samia Suluhu has shut down all social media platforms in Tanzania ahead of these elections. That is what they said yesterday. So as you're speaking right now, the Tanzanians do not have any communication apart from WhatsApp. There are some rumors that people are going to the streets to protest, but their government has said that there will be no protest.
Majirani wanaokimenya, look at this halibad. Of course, I'm coming to Tanzania. Mlituita Gen Z wa Kikenya tukuje tuwasaidie, and we are coming there. This is the time we should put our differences aside na tusaidiane. So we are coming, guys.
Hivi Watanzania mliamuaje? Yaani picha ya mama imewekwa kila mahali, hadi kwa moteli, hadi kwa bafu, hadi kwa choo, kwa barabara, kila mahali picha ya mama. Mliamua vipi?
Haki yetu tunataka, haki yetu tunataka, haki yetu tunataka, haki yetu.
Sikujua kama Watanzania wengi wamejiandikisha kama wapiga kura ikilinganishwa na Kenya.
Registered voters.
37 million Tanzanians head to the polls today. Haya, kando na pale wanasema kwamba historia huenda ikaandikishwa, manake Tanzania yenyewe haijawahi kumpigia kura mwanamke kuwa rais wa taifa hilo. So wanasema hapa kwamba huenda ikawa leo ni mara ya kwanza kabisa Samia Suluhu kuchaguliwa rasmi. Sasa wachana na ile kwamba rais wa awali John Pombe Magufuli aliaga dunia ndio akaweza kurithi uongozi in 2021. So right now wanakwenda kuingia katika historia, lakini wanasema kwamba uchaguzi huu umegubikwa na masuala mengi ambayo hayapendezi. Kwa mfano fairness katika masuala ya campaign, detention of opposition leader Tundu Lissu, alafu integrity ya electoral process nzima.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.